Nenda kwa pasta kufanya nini? Kwani pasta amenioa?
Si muende mfuck mwenye anafak mtu si ni bibi yake. Nasikia hata yeye mwenyewe anajua chanzo ya ugonjwa wa mtoto kila siku off and on, mtoto ako msick. Unaingia job unapata yani akili haiwezi tulia juu ya mtoto wako, unafikiria tu vile mtoto ameamka kama ushatoka. Alafu unapata ni bibi ndiye anachukua upepo za mapasta anakuja nayo kwa nyumba. Hizo ni story gani sasa?
Hey, you need to be serious, man. Niaje mzito? Niaje father? Mmesubscribe bana. Mmesubscribe mami?
Nini?
Wapi?
Hamna habari bana. Na nyinyi wa Kenya?
Habari. Kwa nini nafanyika?
Ai ai ai, mnaangusha. Hamjaona hii sura pahali? Ama ni miwani ndio ina block?
Miwani haijafika block.
Completely ni completely strange. Kwa nini hapa?
Yes, yeah, ni strange.
Na you are Kenyans.
Yes, we are Kenyans. Kwani tunakaa
Nyinyi mnafaa mshikwe na Ruto. Kama nyinyi Kenyans na mjui sura, surely mnaniangusha.
watu wa Burundi.
Unajua kwa nini bana? I'm going for a competition anyway, sorry for disturbing you kwanza. Naenda competition to represent Kenya in African contest of content creators. Najua mjaisikia unless nyinyi ni content creators. Do you do content?
We don't, but we know people.
Hapana, si hatufanyi.
You know
Yeah.
Yeah, yeah.
who know people, you know the people who are known by people.
Yeah.
Yeah, we know people are people, yes.
So mimi nawaomba mazee, hata mimi though it's quite embarrassing kama you know people but you don't know me, na si ndio tunachokoza huko TikTok. TikTok mnaingianga
Yes, mi naye personally naingianga, wacha niongee.
na uone hii sura bana, sure.
Labda hujafikiwa tu. Si unajua TikTok ni kuscroll.
Hatujaifikia, time haijafika. Maybe ilikuwa leo.
Unajua pale ina heart. I'm going to represent Kenya and in my own bedroom I'm not known. Kenya is my I'm going to represent people who don't know me.
But saa nikaa
Hapo ndio mtaanza kunitusi kwa social media ati nani alikuchagua. Surely. But acha niwaonyeshe, tunafanya kazi kazi, hatuko vibaya sana.
Hebu tuonyeshe, tunaweza ona ni nini inaendelea. Na so far unaitwa nani by the way?
Ndio nataka uangalie tu. Unajua nikiongea mtasema na brag. Unajua sasa ukiangalia, shika tu, kushika ni free.
Yeah.
Bora usiplay tu unaweza angalia. Unaona ati nafanana na shati yako.
Comrade. Yeah.
Hamjasikia Comrades Flavor?
Comrades Flavor.
I guess nishaisikia but sijaikuwa na hiyo interest ya
Yeah.
Sasa
kufollow up.
Oh.
umekosa. Unaitwa, unasikiaje kitu inaitwa flavor na unakosa content?
Hey, kumbe wewe ungeni at least ungeonja flavor ya hii kitu jue.
Madam unaangusha. Si hata hujajua hata kwa nini ni flavor na unakosa interest surely.
Okay, so far.
This is Comrades Flavor, the only flavor in the city.
In the series.
The rest are spices.
You mean Kanairo mwenyewe?
So hakuna the only flavor in the city. Zingine zenye mnaonanga sana ni spices. Na kuna vile tunaweza sema ni flavor na ukose flavor.
Yeah.
Unajua pia mnaweza niuliza flavor, kwa nini flavor? And kwa nini comrades?
Yeah.
Watu wengi I think why hawatujui sana, wanatusikia na wana assume. Ukijiita comrades they think ni vitu za students, si ndio?
Yeah, kabisa.
Mm.
Yeah.
Wanaona tu comrades power.
Na hivyo ndo tunaona hata mi.
But sasa comrade hii yenye ilikuja, comrade ni ile togetherness, comradeship. Sasa tulisema we form ile kitu ya kuleta tu, ndio maana nimewasimamisha because you are together.
Yeah, we are together.
Sijachukua mtu wako solo, siwezi simamisha huyu because hakuna that togetherness and the together factor has to be a man and a woman, not a man and a man or a woman and a woman.
That's true. Yeah.
Hizo is against our comrade flavorship.
Yeah.
So ndo nimesema acha niwasimamishe kidogo. One, kwanza mni support bana, naenda kuwa represent nchi, naenda kumenyana na wale top South African content creators, Nigerian. Na siwezi enda huko kuwa represent nusu nusu. Umeona hata wachawi wengine walikuja wakaniharibu mguu hivi, but napona pona. Nimesema lazima nipone ni represent Kenya and it is nothing less than being number one. It's all being number one or number one.
Yeah.
Na nisifike huko na uja subscribe. Yani kwa kifupi nasema subscribe.
Ah, lazima sasa nimejua.
Kwanza anza na kusubscribe nikiendelea kuambia flavor ni gani. Subscribe bana.
Hey, jamani.
Unaona vile lazima pia ukuwe na vibes ya ground. Unajua saa hizi kwanza hii approaching lunch time, Wakenya ni vichwa ngumu, wakiwa njaa huwezi wasimamisha kwa barabara.
Kama mimi naona tu hata karibu nikuache hapa ba. Niko na haraka kidogo.
Ah, lakini pia niko na kamote fulani. Ukiona karibu niache na naongea na mganga wangu na nisikie kidogo tu.
Okay.
Unasema Comrade Flavor.
Ah. Na hapa pia ndio madam ataenjoy juu nitataka kukuuliza jambo, uko na madam, siku gani ya mwisho alikula nyama choma? Subscribe, unataka kufurahia kusimama hapo, unataka kufurahia.
Hiyo hiyo utachoma.
Utatamani usimame hapa kila siku, utafurahia sana. Najua nyama choma uli Ama zile siku tu za vibes after amekuingiza box nyama choma imebaki story ya ajabu, usijali. Ndio maana uko na mimi hapa. Kazi yangu ni kulaanisha wanaume hivi na kuweka wanawake kwa njia yao.
Hmm?
Sipendi watu wakisema ati wa Nigerian men are more romantic kuliko Kenyan men.
More romantic.
So that is why I have to coach Kenyan men. That is why inaniuma sana.
Hmm?
Madam saizi ananiambia ati zile time ulikuwa unamtongoza ndio ulikuwa unampeleka nyama choma. Vile aliingia box anaisikia tu anaiona kwa movies.
Ah, hii atakuwa amedanganywa.
It is very ni ukweli. Siku gani ya mwisho? Yes, sema hivi takujulikana. Nakusaidia hapo utatoka na nyama choma. Siku gani ya mwisho?
Last week.
Uongo. Uongo. Uongo, sema tu. Sitamwambia, sema tu. Na unajua basi hakuna haja ya nyama choma basi kama unasema ni last week.
Ukweli.
Sema ukweli.
Si ukweli.
Ukweli bwana, kwani ni Mjaluo?
Hmm?
Ah,
Kwani Mjaluo?
Obvious, unajua tu.
Nyama Wajaluo mmeweka baa bwana, baa.
Unaona tu ngozi.
Mmeweka baa mmeweka juu. Fanya love inakuwa so hard even in tough economy.
Ni Mungu tu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Nyama choma na Jack Daniels ama na Hennessy.
Ni Mungu tu.
Jack Daniels juu nyama choma haiwezi enda na Chrome.
Ah, hiyo nayo ndani.
Ama sijaiona mtu ananunua Chrome na nyama choma, ama sijui Chrome inaenda na motora, yani kuna vitu tu unaona zinaenda ama githeri.
Mm. Ndio.
So nyama choma, Jack Daniels ama Hennessy ama Glenfiddich.
Hapo sasa nikawa umeanza kuniguza.
But siwezi doubt. Naona umelinda na naona mali pia uko nayo, mali pia uko nayo.
Ah, usijali. Ah, iko unaweza ona mali iko.
Mali sijui tu tumzoom na kamera, ni ile kamera tujawasha, mali uko nayo.
Chochote chawezekana, lakini
Huyu utajenga nyumbani kweli?
nyumba ishajengwa.
Ah, ah.
Ah, nyumba iko, boma ndo imebaki nyumbani.
Na wewe hujajenga nyumbani ni wapi? Huko Nyanza Kanye, yani ni hapo tu ni Kanye hapo.
Ah, mimi natoka Homa Bay.
Homa Bay hujajenga bana, hujajenga Homa.
Ah, watu Homa Bay ndio hujenga, watu wa Siaya ndio wanasikia wajenge.
Ah, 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 jamaa hajajenga Homa.
Ai ai ai.
Homa Bay wapi?
Ah, Oyugis.
Homa Bay wapi? Huko kwa Ong'ondo Were.
Basa umefika nyumbani kabisa.
But umejenga home kweli bana?
Nimejenga home, boma yangu ndo bado sina.
Ah, mami amejenga.
tambo.
Umekaa na yeye miaka ngapi kwanza? Nataka nimpige whips kidogo.
Tatu.
3. Najua dawari hajalipa.
Alilipa.
We nyumbani ni wapi?
Kitale.
Jakom. Eh? Umeenda vizuri lakini naona umemlinda vizuri.
Ah, lazima alindwe tu vile inafaa.
Umemweka Gen Z yani. Mm.
Yeah.
Lakini pia wanasema mali kama hizi si wewe peke yako unaona.
Hmm?
Lazima uweke tu Jack Daniels and above. Glenfiddich. Ukirudi Konyagi, trust me.
Mambo nayo yapo lakini namwamini.
Trust me.
Mambo iko lakini namwamini kabisa.
Hapana, hii ni Nairobi na hiyo kitu naonya wanaume.
Ai jamani, Jesus.
Hauendangi hizi classes za Amerix na Kibe bana. Saa zingine zinasaidia.
Huko mi hupitia tu.
Ah, usipitie, usipitie.
Juu najiamini. Ai, eh.
Hapo ndio unajua Mjaluo ashaona fega afikiriangi.
Mhm.
Kwanza hata jenga nyumbani.
Then I'm the one.
Amejenga.
Alijenga kitambo.
Na Wajaluo wasini attack lakini ni wengi.
Mm.
Marafiki zangu wote wenye nimeona wako na wale figa hivi hawajengi nyumbani.
Mm.
Na hatutaki hiyo kitu, hatutaki. Nitakuwa nafanya register actually juu ya hiyo story.
Mhm.
Hii December lazima nitembelee hii Homa Bay sana, niangalie wasichana wakoaje, wanaume wakoaje hapo, tuangalie hapo ground
Ah, tumekukaribisha. Na niko ready kukuaccommodate kabisa.
kwa hiyo mansion.
Yeah, iko
Unajua Luo nasikia mnajenga tu bungalows and above.
bungalows and above. Mm.
So utatua accommodate ya ukweli.
Yeah, niko tayari kabisa. Yes.
Unajua tunakuja team tuko wengi,
Bora tu utanipatia namba yako ukifika tuongea cause umesema December.
na unaweza
Hiyo lazima ikue.
tuorganizia wengine eh.
Mali iko.
Ah, lakini sisi tuko saved mami, usiseme tuko hivi. Umesubscribe.
Aya, nisha subscribe.
Nilikuwa nasema saa nyama choma shatoa sasa, na huyu mjaluo nimwekee nini? Unajua hapa ni flavors. Hii tu ndio nini nasemanga, hii ndio channel in Africa, labda kuna ingine. Basi tumeweka bar hapa yenye watu hukula mbuzi kila weekend. Niambie kama unajua yoyote, juu hata mimi sijui apart from me. Mbuzi full, si tukutolee sijui mbuzi quarter kama panya, mbuzi full.
Mm.
Unajua yoyote? TikTok hapo unajua yote mwenye upatiani hivyo.
Sasa mimi sijaisikia.
Hapana.
Sasa umesikia leo.
Labda hapa kwako sasa ndo tumefika nyumbani kakukula basi.
Na mimi siwezi kutana na siwezi kutana sasa, we ni shemeji, siwezi kutana na shemeji na tumwache hivyo.
Mhm. Okay.
Lazima pia ajue mbuzi yetu inakaaje. Ndio shemeji.
Ah,
Lakini ndugu yangu anakupeleka aje?
Vizuri kabisa.
Unajua niliambiwa it's only a broke Luo who is faithful. Is it true?
Ah.
But there is no way a rich Luo can be faithful.
Ah, hiyo ni uongo.
No.
Yeah, ukawa unalishwa vizuri nini utataka tena?
Ah, tamaa.
Na tamaa ya nini?
Tamaa.
Watu ni tofauti. Uniangalie tu ni nini imekosekana.
Ano, kukosa na hata mimi hata mimi nitajiuliza ni nini umekosa.
Ah, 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 ah.
Hiyo ni ukweli.
Ah, but uko na macho yako unaweza ona kila kitu iko fully packed.
Lakini unajua wanasemanga hata kuku ni tamu, lakini masaa zingine unaweza imix na mboga. Unajua, si unaelewa mama, si kuku inaweza kuja na mboga ama kienyeji hivi.
Ah, mi kwa upande yangu Azaluo niko sawa.
3 years down the line,
3 years down the line. Approaching 4 years.
what do you hate about her? Achana na kulike. Kulike utaniambia vitu mingi zenye hata mimi sitaki kusikia sasa.
Sa juu obvious hiyo ni last born, hata ukimwangalia sa kununa.
Wewe ni last born. Ni baby girl.
Ni baby girl, msa lazima bembelezwe. Anataka vitu tamu tamu. So inabidi saa zingine.
Unaweza kula ugali na sukuma wiki peke yake? Oh my friend, hii mimi nakwambia unaenda vibaya. Hii acha nikwambie kihome.
Na?
Akuli ugali sukuma peke yake bwana.
Ya alikata.
Ya ma idhi dok ot malit. Ai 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 ai. Hii hata sitaki asikie.
Ah, haya hiyo asisikie.
Ma madong idhi chamo simiti yao. Ai ai.
Simiti wakacham.
Hii hata rental utajenga kweli?
Itabidi tu kama mfuko iko sawa, ni mkupa kujipanga tu.
Wewe unaweza ishi Homa Bay kweli bwana? Huyu anaweza vuta rimba. Na ile jua bwana. Anaweza vuta rimba. Si ni rimba.
Alishakubali, alishakubali.
Unaweza vuta, unaweza vua omena.
Eh.
Last born. Na unajua Oyugis kweli, unaona vile watu wanakatwa mapua, utakaa huko. Na vile Oyugis watu wanakatwa mapua, utakaa huko.
Atakuwa anakaa kwetu, si kwa kina hao. So alishakubali. Anajua mtu wake.
Lakini ako sawa gai. Unaweza mzuma ako sawa gai. Na mimi nasema wengine ukioa, wewe oa tu, lakini usipojenga sisi tutakuona tu.
Tuna ah, jamani.
Wanasema something must kill a man.
Ah, ah, what is it?
If it was written that a man has to die, let him just die graciously.
Then I'm the man.
Si vibaya, you are good. But nasema bibi mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule, ndugu yangu. Si mkulima tu.
Sasa umekuja na msemo kwa hii kitu kidogo bana.
Si mkulima, si mkulima.
Utanipa pressure bana. Ah.
Hebu hata sema hello kwa kama. Kuja kuja hivi. Acha sasa wasikuangalie nyuma sana. Mkubwa kuja hivi. Unajua siku hizi kunao maboy wa forex hawataki kuona mabibi za watu. Acha tupande na hivi nyuma. Kuja tu. Kuja ni hivi nyuma, ni ile lazima nizunguke. Mimi saa hizi mimi ni kiwete.
Oh.
Nimevunjika mguu moja muhimu sana. But Mungu anajua. Sasa nilikuwa wapi? Nilikuwa nasema kuna some forex boys. I don't like them. Hawaoni wanakuja na magari zingine, magari zenye akiingia zimassage. Ndugu yangu utajua Homa Bay arudi.
Nasikia zinaitwa Audi, sijui Audi, sijui Audi.
Hiyo Audi sasa, Audi and above na mabenz.
Audi and above. Hey.
Au akifanyia tu bibi yako hivi, ndugu yangu, siseme Steve hakukwambia, walifanyia wangu, ndio maana niko hapa kwa barabara nimevunjika mguu, sina otherwise.
Mungu yupo.
But mami, usikubali. Unajua watu kama nyinyi, watu wa Range Rover wanawasumbua sana, si kweli? Wa Range Rover wakusumbua ukitembea tembea.
Mm-mm.
Ai, we najua hata inbox yako huyu akiona atalia.
Mbona alie?
Ushaiona inbox yake?
Sijaifikiria kwenda huko.
Unataka kufikiria leo, mi unajua nakusaidia tu. Unajua mi nimeona we ni ndugu na we ni shemeji, na mimi ningependa ujenge. Unajua ningependa ujenge, lakini wewe juu saa hizi uko in love, utabishana na mimi.
Aha.
Unajua mtako in love, kumadvise ni ngumu, lakini you never know, hii safari ni refu. Ningependa ujenge hata magorofa kubwa pia, hii ikuwe yako, sema huyu jamani wa Oyugis, hii si ni yake, sikuwe tu watu wa Oyugis hawajengi gorofa Nairobi.
Yeah.
Na lakini angalia inbox pia, saa zile inbox siseme kwa baya, hawa wanakwanga on the demand iko si wanakusumbua ama ne, tuseme atembee hivi tumzoom tu tuende kwa ile lami atembee hivi hadi mwisho arudi, uniambie watu wangapi wamesimama na gari, ama ni uongo?
Yeah. Okay.
Tunaweza enda test.
Haya, road test but hiyo ni muhimu pia.
Inaitwa road test. Ndio ukienda ulie kwa choo ulie peke yako.
Ai, haisifike huko jamani.
Road test nasemanga hii simu.
Mm.
Simu nao hii amekununulia. Very sleek, very nice. Correct.
Mm.
But ndani content. Unaweza kubali aone content.
Yeah, why not?
Yeah, juu umesema.
Mimi napenda mimi nikiona wasichana wanabamba watu wengi ndio napenda kuangalia inbox zao.
Juu umesema. Mm. Itakuwa poa at least.
Yeke kapaso.
Sijaifikiria kuingia kwa inbox yake.
Lakini hata ukikufa juu yake, it is worth the death.
Aha. What?
You will die a happy man.
The death. Ai, uko sure?
Yeah, kuna people who die very sad death. They die regretting everything about them.
Ah, mi namwamini, najua kila kitu iko sawa.
Sasa mimi natamani nimwamini tu, ni roho tu imekata kukuamini, acha nikuamini. Tuone kitu wahenga walisema kama ni ukweli.
Mm. Ish.
But pia lazima niangalie ndugu yangu ajenge ghorofa Nairobi bwana.
Tajenga.
Mm.
Kama ukuli hata sukuma wiki na ugali jamini. Nikaa kila siku samaki imepanda bei Nairobi, samaki unakula labda ni 500.
Hadi- Ni kujituma tu.
Breakfast ushakula 1000, lunch 1000. Unajua hiyo ni simiti ngapi breakfast na lunch? Simiti mbili na nini na mchanga ni moja na matofali wheelbarrow.
Mm. Nini hiyo? Wilbur.
Ah, tuwezi kubali, lazima ndugu yetu ajenge bwana.
Okay. Hey.
Na vile kujenga kwako inaniuma sana usipojenga.
Okay. Hey, naona
Si nilikwambia hizi inbox haziwezi kuwa few. Zinakuwaje few?
mm.
Zinakuwa messages ni over 1000.
Ah, okay, labda si unajua watu wa Safaricom
Over 1000.
I do business.
kila kitu yeah.
Hivyo ndo wanasema.
So lazima
Hivyo ndo wanafanya nini?
Mm.
message ziload.
Wanafanya business wote.
Wanafanya biashara.
They will just say business.
Okay. Okay, ni sawa. Niseme biashara.
Sisemi ni bad business.
Mm.
Yeah, it's a good business, he knows.
Online.
Yeah.
Let us see the nature of business here.
Yeah, let's see it. Mm.
Tuone kama bado hii December unapelekwa Oyugis ama unarudi Kitale.
Ah, nyumbani atafika hii. Hiyo ni obvious, lazima tuende Desemba kabisa. Nani atatupikia chapati?
Hata matumbo uoshangi.
Huh?
Huwezi osha matumbo.
Na matumbo naosha.
Oh, hapo umejaribu. Kumbe wasichana sasa mwingine aliwahi lia huko ati amepelekwa nyumbani kuosha matumbo.
Mm.
Nikashangaa kwani matumbo ni dhambi? Ama matumbo mtu akioshi ni watu wanakaje wanafaa kuiosha nyumbani?
Mm. Mm.
Niangalie vitu vizuri.
Mm. Si tuko loyal bana. Kila kitu ukitaka uko nayo leo.
Jacob mwe pia leta ya nini saizi ndio nataka kuangalia.
Anataka kudelete.
Hapana, si delete vitu.
Shika shika hiyo simu. Ni sahii ako busy sana nataka kuangalia.
Hapana, nilikuwa naangalia kuna message
Sahii ndiye anataka kucall madhe nyumbani ati oh ametuma samaki.
Mhm. Jamaa, mbona mnanikazia hivyo?
Hapana.
Mm.
So tuanze kutafuta horny. Labda uliambia jamaa fulani you are horny. No results found. Take. Did you come inside? Hiyo ndo wanaulizanga.
Mm.
No results found. P2. The rate at which P2 nimeambiwa kwa chemist zinaisha haraka. No results found. Unaona uko sawa. Condom, maybe mtu alikwambia you forgot to come with condom.
Mm.
Haiko. CD. Utumii hizo. Unaenda bila bila.
Mm.
Abortion, abortion.
Sakawa.
Abortion pia imekuwa mingi, watoto wanatupwa huko. No results found.
Mm.
Maybe ameambia mtu WET, hizi sizitaji. No results found. DIC, no results found.
FUCK. Hizo ni vitu gani?
No result.
Hiyo iko. Ushaitumia hiyo?
Ah.
Ah, ushaitumia the word FUCK?
No.
No. How have you saved your husband?
Habi.
What is his name?
Hand.
Andrew.
Yeah.
Na ulishukuru. Na kama uko na 100,000 unitumie kwa inbox at least umesave simiti mingi sana, ningoje hapo.
Mm.
Acha tuongee na yeye. Hii ni ya home. Hata tunaweza simama hapo tuongee kihome ndio sasa wewe usisikie vizuri.
Mm.
D'accord.
Mhm.
Oi,
Jog Barandas.
mate. No, sibarinda simadoka doka da. Hey.
Mm.
Okay.
Address.
Text call. I never imagined we can fuck. I hope this won't tear away my marriage with Andrew. Anyway, the rest nitakushow via phone calls. Let me prepare for work. Once I'm settled, I will let you know. Goodbye. Umeona fuck hapa?
Yes, nimeiona bibi yangu.
Bibi ya nani? Haya, tuanze tu hapa juu kidogo. Hey, morning, in June 10th. I just want to thank you for last week's devotion. I feel rejuvenated. Can't wait for Holy Sunday. I give testimony during the service. At hello, Grace, that's so good of you. In fact, you did well in organizing everything and putting all in order. We can meet on Saturday after my meeting so that we can prepare for the Holy Sunday. Lovely week. God bless you and your family abundantly. Thanks. Blessed week too. 20th June. I know everything escalated so quickly, but God has his own plans. Keep everything low and stay put. Bibi yako akasema nini?
Mhm.
I never imagined we can fuck.
Can you imagine?
I hope this won't tear away my marriage with Andrew. Anyway, the rest nitakushow via phone call. Let me prepare for work. Once I'm settled, I will let you know. Goodbye. Ati, I never imagined, but honestly, you've been on my radar. But expressing myself was a bit tricky because of the position I do hold in church. Yeah, watu wa kanisa bwana.
Nani watu wa kanisa ba?
But who said spiritual fathers don't have feelings? Anyway, a story for another session. Enjoy your day and remember to go through this week's scripture.
So that's my wife answering the father.
Mm.
Eish.
Definitely I will, thanks. First July.
Yeah.
Hello morning. For the past 2 days, mtoto wetu amekuwa mgonjwa immediately after we sinned. Upon reaching home, I found my kid sick. As we are speaking across here, I need your prayers. Bibi yako anasema, ati so sorry about that. May the healing hand of Jesus Christ heal your son. I will put your family in prayers. Be strong. Those are just passing temptations. Unanikulia bibi na unasema passing temptations.
Bana. Passing temptation naenda.
So thank you so much. If all goes well, atatoka hosi leo. Keep praying for us. No worries. Sunday mkuje na yeye church together with your husband. Hiyo pepo mbaya tuikeme. Ati okay, our spiritual dad, I will talk to him. 19th July call. Tena hello Grace. Sorry I found your missed call. I went for worship in Kinango. Calling you in a few. Ati all right. 3rd August, good evening. How comes when you see siku tatu haiwezi isha kama mtu hajakuwa mgonjwa? Is there anything sijui ama ni wife wako anafanya hivi? Sielewi jamani, or we just end this because it's getting out of hands.
Mm.
Tukuja kwa ofisi. Not until you tell me all. We can meet at another place, maybe restaurant. You feel comfortable kukuja huko. I'm scared. Jana mtoto amekuwa hosi. What's not happening? Na kuwekea location in 20 minutes. 10th August, hello, how's the kid side? Mtoto ako sawa. I was suggesting we can post kiasi as I monitor the progress of my kid. Actually, has he said we should pay you a visit on Saturday? At least we thank you for prayers and commitments you've been doing. Will you be available? That it's okay, you can pay me a visit. Call 7th September, meet me at usual place. At okay, wacha nifunge shop, nipe 10 minutes. 13th October, I honestly miss you. It's like 2 weeks without tasting it. Can we meet this coming weekend? They will let you know. My fear is every time we smash mtoto anagonjeka. Leave that to me, I'll handle it. Anaitwa Patrick. Patrick Patu.
Patrick, the spiritual father.
Naona nawaombea tu. No, hey, tuwe thank God tumekutana. Twende tukumutise. Mimi sitakangi tujaji mtu. But unajua Patrick, ing'e ber pafine.
Yeah. Yeah, namjua. Huyo ni spiritual father wetu.
Ni mkubwa.
Yeah, ni mkubwa wa kanisa.
Mami,
Hebu angalia.
Angalia hizi messages kama unavijua.
Do you know them? Do you recognize them? Do they look familiar?
Yeah, this is our pastor, a spiritual leader.
Okay, pastor si issue.
Issue ni?
Issue ni tuende kama mbona ni struggle na naweza weka fuck hapa. Si unaona fuck hapa nikisearch. I never imagine we can fuck. I hope this won't tear away my marriage with Andrew. Anyway, the rest nitakushow via phone call. Let me prepare for work. Once I'm settled, I will let you know. Kitu ni fuck. That is just one line.
Hizi
Ama si wewe. Si you are Andrew.
yeah, mi ni Andrew.
Na umesema vizuri.
Hizi ni nini? Nataka unisomee wewe pia, chukua hiyo simu.
Shika simu yako.
Nimeishi na wewe hizi miaka zote, siku zote tuko na wewe.
Kama haitaki sasa.
Hmm? Bado una smile.
No.
Mhm. Hizi ni nini naona?
Kama hukujua zitapatikana.
Hizi ni ujinga gani sasa umeanza?
Hapana, si. A fuck is just a name yenye mtu unaweza shtuka.
Name of what?
Fuck, tear apart, you would fuck.
In fact, it's an action. What happened?
Kama unataka kuenda tuendelee tukusome. Explain tu, asitupime vitu tusome na najua hizi vitu. Unaona?
Babe, tuende nitakuexplainia kwa nyumba.
Kwa nyumba gani? Unaenda kwa nyumba gani?
So I'll explain everything to you.
Hii kitu imetupata hapa, tunamalizana hapa.
Huyo alikuwa. Mbona unamuingiza kwa story yako? Mbona unakubali mtu nje atuharibie relationship yetu?
Huyu ndiye yeye ndiye amenisaidia kuinvent hii kitu kujua.
Wewe unajua je ni ukweli? Twende home nitakuexplainia.
Si eti ni tu, hakuna penye tunaenda. Hii imeharibika tu na hapa. Hmm?
Who said spiritual fathers don't have feelings?
Nani ameandika hiyo?
Feelings for his wife, not me.
Na e bwana, kwani mimi ndo mjinga sijui kusoma ama nini?
Acha kukupima.
Mimi ndo mjinga? Wewe ndo mwerevu hapa ama sijui kusoma? Am I class 2?
Usitupime. You go to church. Are you born again?
Yeah, we normally go to church.
Are you born again?
Yeah.
Hebu angalia kenye ulimwandikia. Hmm? Bwana bro, kwambie huyu
Si ni time kulikuwa na devotion, babe.
devotion gani?
We are not interested in your devotions.
Hmm? We are not interested. I'm not interested in that.
Ni ukweli hapa. Be honest. Unasema tu you smash with that guy.
Bro, imagine huyu dem nilikuwa nayo miaka 3.
Ooh.
Sasa tunaelekea miaka ya 4. Nimemfungulia kazi yake, anafanya cosmetics. Alafu anafanya vitu.
Babe, do you know this guy?
Ah, acha kunishika zi.
Unamjua?
Simjui lakini hii ni Mungu ndiye amemtuma kunisaidia.
Aya, twende basi nikuexplain.
Ni Mungu tu ndiye amenitumia.
Unataka kuenda kumconfuse kwa nyumba na unajua vizuri ushani.
Siwezi enda kwa nyumba. Hmm? Siwezi enda kwa nyumba. Tunamalizana tu hapa. Na hii nyumba pia sidhani kama utaenda juu nyumba ni yangu. Hii maisha tuna hapa.
Mbona nisiende?
Labda uende kwa pastor.
Nenda kwa pasta kufanya nini? Kwani pasta amenioa?
Si muende mfuck mwenye anafak mtu si ni bibi yake. Unanicheat na pastor. Hmm?
Sikuchi.
Niko na mtoto bro. Unasikia hata yeye mwenyewe anajua chanzo ya ugonjwa wa mtoto. Kila siku off and on mtoto ako msick. Unaingia job unapata yani akili haiwezi tulia juu ya mtoto wako, unafikiria tu vile mtoto ameamka kama ushatoka. Alafu unapata ni bibi ndiye anachukua upepo za mapasta anakuja nayo kwa nyumba. Hizo ni story gani sasa? Try to imagine ingekuwa wewe, mtu kama huyo unaweza kaa naye? Hmm? Ama hiyo ni ujinga gani sasa? Nini hizo umefanya?
Si venye unafikiria.
Hmm? Alafu nakwambia nakuacha uende job, wewe unaenda atuende ufungue kazi, wewe unaenda kufunga mguu kwa pastor. Hizo ni nini?
Ushaikuja job ukanikosa?
Sijakukosa juu sikufuati, juu mimi nilikuamini, lakini imeisha. Hmm?
Aya, basi tuende kwa nyumba nikuexplainie.
Hatuwezi enda kwa nyumba. Hapa ndio tunamalizana tu hapa.
Sasa ona watu kwa barabara wanatusikia shule.
Watu kila mtu ako shughuli yake.
Ukienda kwa pastor kujua itajulikana siku moja.
Kwa pasta nilikuwa nimeenda kumwambia asante juu alituombea mtoto akapona.
Unamwambia asante aje na ile siku tumeenda na wewe.
Na kwani nani alikuambia maombi yake ndio iliponyesha mtoto?
Bro, wewe sikia, nilimeenda hadi na huyu tukapelekea hadi Pastor Bahasha ati yani kumshukuru, alafu baada anifanyia vitu kama hizi. Alafu anataka nimwamini.
Hao ni watu wanakuwa.
Hmm?
Nani alikwambia ni maombi yake ilikuponyeshea mtoto?
Because I believe in God.
Ni Mungu ndio kuonyesha watu ama pastor?
Sie ni mtu wa Mungu. Kama venye mimi ni mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu. Sasa sisi ni watu wa shetani.
Hey,
Mimi ni mtu wa shetani. Mbona uko na mimi? Mimi ni mtu wa shetani, niambie, nijue.
mimi sitasema nini.
Na umesema hapana, acha kunishika.
Nifanya aje? Ah, ah, sikia nikwambie. Sikia nikwambie.
Acha kunishika.
Ah, ah, sikia nikwambie.
Umesema pasi ni mtu wa Mungu. So ni kama mimi ni mtu wa shetani. Ama bro, wewe unaweza onaje? Mtu akisema pasi ndio mtu wa Mungu.
Mimi?
So mnaenda unaombea mtoto, mnakulana tena, mnaenda mnaomba, mna
Si
Hiyo ni gani?
confess, mnakulana,
hivyo, like
Ni hivyo like
confess.
hii ni text, hii ni text,
nini? Text nini na the proof iko hapa.
Mimi unajua ukitupima mi siwezi kukutetea bro.
hii ni text.
Hmm? Yes.
Nikiwa wewe ukimbie mbio hujaiona bila
Yes, hiyo
Babe, usikie mambo ya watu.
kuangalia nyuma.
hapana, siwezi sikia hata wewe, siwezi nikakusikia, labda nisikie watu juu watu ndio wanasimama na watu na huyu ndio at least amesimama at least amesimama na mimi
Huyu alikuwa tukianza kudate, amekuwa na sisi hizo years zote.
Na huyo pastor aliyekuwa mkianza kudate
akanisaidia kujua ukweli. Basi alikuwa tukianza kudate ama mi
Hakuwa, but si the moment tulianza kwenda church alitujua na ametusaidia.
nani alikuintroduce kwa hiyo church? Si ulipata nikienda kwa hiyo church?
Yeah.
Nani alikuintroduce kwa hiyo pastor?
Well,
As a new member, mi sikuintroduce new wife to pastor.
but I'm not his wife.
You are his wife. Mtu akifuck na mtu, what do you mean? Hmm? Wende ujipanue huko. Mi nime
Sikia, sikia nikuulize.
hapana, sitaki mambo yako, sitaki. Acha kusonga karibu na mimi. Bro.
warengarenga ma uking'ichien
Bro bana, mi heri tu asante. Mimi naweza tu kushukuru, heri nitoke tu hapa niende bro. Asante tu baba.
ndokea uombe Mungu tu the earlier the better.
Sasa umefurahi juu nimeachwa.
Hapana, hapana, weka tu yuko ubaki tu kabisa.
Unamwenjoy yenyewe na ni uchungu special, unampima ufala na sijui pastor tena mnaombana hiyo
Siwezi kama hizo bana.
Message, kitu haina evidence.
hapana. Na mbeg tu, lakini akikusikia ni yeye atakuwa amepotea pia. Hadi pasta anaangalia matako jameni. Sasa pasta nayo ku